Yo, ebana, kama kawa kama dawa, ni siku nyingine tena katika Soga za Mtaa, na hii ni episodi ya tatu tayari tumeshaanza kama hivi. Tuko na mgeni wetu na sio mwingine, tuko na msanii wa Bongo Flava anaitwa Lenny B. Oya, inakuwaje?
E bwana, kama kawa nyama mwenye amzuka sana.
Unyama, wanasemaje utokapo? Kitambo mwanangu.
Mzee wangu noma sana.
E, harakati vipi lakini?
Kibabe tunapambana.
Ndio, umejisikiaje leo kualikwa kwenye Soga za Mtaa?
Nimeenjoy kwanza kuona pindi la kijanja nini, maandalizi mazuri ya kutosha. Tulipata link kabla tukaona bwana sio kitu kidogo, kwa hiyo hata kuwepo ni swala zuri na nimependa zaidi.
Nakubali. E bana Lenny B, kuna kitu kimoja katika game yetu ya Kitanzania hapa, mziki wa saizi umekuwa una ushindani mkubwa sana. Nadhani hilo unalijua. Je, wewe kama wewe umejipangaje kwenye game hili?
Nimejipanga vizuri kwa sababu unaona kama ukiangalia consistency ya uachiaji wangu wa ngoma, back in the days nilikuwa nafanya kwanza nilikuwa natoa nyimbo moja kwa mwaka, nikaja natoa wimbo mmoja baada ya mwezi. Watu wenyewe wanashangaa, hey, wimbo huu umetoa lini? Huu wimbo tumeuona mwezi huu na mwezi huu umetoa wimbo mwingine. Kwa hiyo ni na ile back to back, lakini sasa hivi nimeona nahitaji visual, nahitaji investment nzuri ya kufika level ya international zaidi, kwa sababu sound kubwa alafu ukichukulia poa tu ushuti na vitu vidogo, inaweza ku affect baadaye tena. Una historia lakini unaona mzee cheki alivyopitia inakuwaje, lakini unaweza tukapata watu tuka negotiate kufanya investment kwenye visuals na kuweza kujua jinsi gani tunaweza tukapata pesa zaidi.
Na ulisema hapo nyuma uachiaji wako wa ngoma ulikuwa ni slow. Kwa mwaka utaweza kuwa unaachia ngoma moja.
Oh yeah.
Ehe, kwa jinsi nilivyokusikia kwa maelezo yako. Na utaweza ukatuambia shida hasa ilikuwa ni nini mwenetu kwa mwaka unaachia ngoma moja?
Naweza nikasema sio shida, ni kawaida kwa sababu unajua maisha yetu ya Kitanzania, na sio tu Tanzania, nchi nyingi kuna changamoto za production. Ukiwa mchanga msanii, ukiwa unaanza kufanya, ukianza kuingia kwenye game, kwanza unatakiwa upate budget nzuri ya kuweza kumudu situation ya mziki, kwa sababu unatakiwa ule, uishi, uvae, na watu sasa wakishakuona una deal na mziki watakudili nao na mambo yao, sasa watakuacha udeal na mziki. Kwa hiyo unatakiwa ujikimu, ujue maisha yangu yanaendaje from the scratch mpaka niweze kuwafikia maproducer. Kwa hiyo ilikuwa ngumu zaidi kwa sababu producer anataka bajeti yake umwekee mezani, alafu wewe umekuja na mistari. Kwa hiyo inakuwa ngumu, huwezi ukafanya kila kwa, I mean, kwa mwaka utoe nyimbo nyingi, una uwezo wa kiasi gani? Na so unajua maisha yetu ya Tanzania tumetokea wote kwenye hali ngumu, wengine wametokea kwenye hali ya afadhali, lakini sisi tumepewa talent, tunashukuru Mungu. Hata kama maisha tumetokea ya duni, lakini kuna kitu unakiona kabisa Mungu ataenda kufungua zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyo situation ya maisha ya kuweza kuwafikia maproducer. Maproducer wanataka budget, kwa hiyo unaweza kuwafikia taratibu taratibu, lakini kwa muda ambao nimetumia tayari nimeweza kuwa na maproducer ambao wanaweza tukafanya kazi pamoja, tukagawana asilimia, maisha yanaendelea.
Na pia ningependa kujua kwa saizi kama tayari uachiaji wako ngoma umekuwa mzuri, unaachia back to back, una shoot, si ndio?
Right.
Ningependa kujua ni una management au wadau tu wako nyuma wanasukuma harakati zinasonga?
Sasa hivi sina management na timu ya watu ambao wanafanya kazi zote ambazo natakiwa kufikia sehemu fulani, wanajua level ambayo natakiwa nifike, ndo timu yangu ambayo nafanya nao kazi. Kwa hiyo management, kwa sasa hivi siko na management.
Na hujawahi kuwa na management huko nyuma?
Nyuma nishapitia kuwa na management kwa sababu unajua msanii ukishapitia kwenye management unajifunza kumanage vitu vyako na kuwa na timu. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilipata management, lakini management yangu ili invest sana katika lifestyle kwa sababu walikuwa wanaamini sana mimi kuwa msanii ambaye nikionekana nilivyo watu wanifananishe na sound yangu. Nilikuwa sifanani na sound yangu, nilikuwa sijapata interviews za kutosha, sikupataga airtime kwenye media tofauti tofauti. Kwa hiyo nashukuru, yani management kuna kitu imenipush mpaka kufikia kwenye hii level ambayo naweza nikatoa kazi zangu mwenyewe. Ya, na ni muda mrefu sana tangia nifanye kazi na management. Nimekaa mwenyewe natoa kazi zangu, tayari management wengine ambao walikuwepo wanatazama kazi zangu na wanatamani sana kusupport na wananiambia I wish ningefanya kitu kwenye hiyo, lakini nashindwa nikusaidieje. Kwa hiyo Na mimi huwa wananiacha dilema na naamini kuwa kuna siku wanaweza wakasema tu invest kwa sababu wao kuna biashara zao nyingine ambazo wanaamini zaidi, lakini pia mi nimeamini sana kwenye mziki, ndio maana nimestick mpaka leo, na watu bado wana attention kabisa, wana hamu ya kusikiliza mziki wangu, wanaona kabisa huyu anatakiwa support, lakini sio tu ile support, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaogopa kitu kimoja, mtu anakusupport lakini kesho unakuwa kama Diamond, kesho unakuwa kama Alikiba, kesho unakuwa tajiri. Sasa mtu anaona, "Ah, sasa mimi namsupport niko nabaki mtaani." Kwa hiyo kuna hali fulani tofauti na zamani, ukubwa wa msanii ulikuwa uonekani. Sasa hivi vitu viko wazi kwenye mitandao. Kwa hiyo sasa hivi mtu anakuacha sasa upambane mwenyewe mpaka kufikia level yako zaidi unayoitaka.
Na vipi kama ikitokea saizi kuna management imekuona na imetamani kufanya kazi na wewe, utakuwa tayari?
Niko tayari kwa sababu vitu viko wazi, sheria iko wazi, kwa hiyo niko tayari. Niko tayari tu, yani siwezi kusema siko tayari kwa sababu siwezi jua wao wanataka wa invest how much.
Pia kuwa kwa hapa Bongo kuna maneno mengi sana yakiongeleka kuhusu bana wasanii wa kibongobongo wengi sana wanaimba, yani wanaimba wanafanya mziki kwa kiki na sio talent. Kwa wewe binafsi Lenny B unavyoona hilo lina ukweli ndani yake, na wewe ukiwa kama msanii mmoja wapo huwa unafanya vipi ili mradi tu na wewe usijaribu kuwepo katika nafasi hiyo kwamba bana Lenny B ni msanii lakini sio msanii wa talent, ni msanii wa kiki?
Unajua kiki zipo tu. Back in the days walifanya kina Tupac, walifanya kina Big, walifanya watu wengi sana, kwa sababu ukiangalia industry inatazama source ya hivyo vitu. Hata masuala ya promotions yalianzia huku Amerika, na ndio maana vikatoboa vitu mpaka huku tukaanza kujifunza stunt. Kwa hiyo kwenye kiki unaweza ukafanya kiki lakini unaangalia inaku affect vipi. Kwa hiyo mimi siwezi kukataa kiki. Kiki sometimes msanii zinakufuata. Anakuja mtu unaona sasa hii kiki sitaiachaje, inaondoka nayo. Ukiondoka nayo basi habari zinabadilika, watu wataona mimi ndo nimeitaka, lakini vitu vingine vinatokea tu kwenye industry, so inakuja kuwa kiki. Lakini sina mipango ya kusema eti niandae kiki. Mimi naandaa strategy za kutoa muziki wangu mzuri, nihakikishe unafika sehemu fulani. Lakini nikisema niandae kiki, nitakuwa na kiki nyingi sana ambazo zitanifanya niwe mkubwa kuliko hata ninachokifanya au ninachokipenda zaidi. Kwa hiyo nitakuwa napenda kiki zaidi na nitapata pesa. By the way, naona watu wengi wanafanya, lakini ukiangalia talent haina muda mrefu, unaona kabisa huyu kaungaunga, kapata support ya watu kumwandikia, kufanya nini, kufanya nini, lakini bora ujipange mwenyewe ujue kila kitu, alafu kiki zinakuja.
Pia nimejaribu kufuatilia hapa kwa namna moja ama nyingine, na pia kuna swali wewe mwenyewe nikakuuliza ukanijibu, ukaniambia bana, at least kwa saizi unaona mambo yako yanaenda safi, unaachia ngoma, si ndio, back to back. Lakini nikiangalia ngoma yako ya mwisho kuachia ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 6. Natoka hapo sijasikia ngoma nyingine, na hiyo ngoma uliachia ni audio, afu mwisho wa siku tena ukaja ukatoa visualizer inaenda kwa jina la Rudi. Ni vipi?
Ni poa kwa sababu unaona ukiangalia nyimbo zangu za nyuma na kabla ya mwaka jana, ukiangalia 2021, tangia 2021 tayari pale nimeshaanza kutoa album, nimetoa EPs, nimetoa single. Kwa hiyo 2021 mpaka 2022 mpaka hii 2025 tayari unaona kuna single nyingi sana hapa maximum, lakini ukiniangalia mimi kwenye engo ya kusema wakati natoa nyimbo back to back na niendelee kufanya back to back wakati hamna investment, lakini nimeshakuelewesha hata mwanzo kwa sababu muziki wangu na sound yangu sio ndogo, inatakiwa ifike kwenye levels kama ile unavyosikia. Sasa wewe unakuja tu na visual yako, umekaa tu pale, umevyo hivi, umefanya hivi, inakuwa it makes sense. Kwa hiyo ndio maana naachia ngoma na tension ya nikitoa visual inatoka moja kwa moja, nikitoa audio natoa audio. Siwezi nikafanya back to back ya kuwafanya watu wa confuse, kwa sababu naamini muziki wangu ni mzuri sana na ni mkubwa, lakini nikikurupuka kwenye kutoa kama nilivyofanya awali, sasa hivi kuna muziki yangu yote karibia ni hit song. Sasa nisiwezi kufanya hivyo kwa sababu mwanzo nilikuwa nakuja nakua nakua nakua, sasa hivi sasa nimekuwa zaidi. Sasa siwezi kusema eti natoa toa tu mpaka kuna watu wananimind, mbona mzee wangu usifanye hivyo. Yani kuna ngoma ambazo wao wanaona kwenye ngoma moja wanatoa ngoma tano. Kwa hiyo wanaona da mzee mali usifanye hivyo, lakini sio wao tu, naheshimu pia mimi mwenyewe kipaji changu. Kwa hiyo siwezi kufanya back to back bila uwekezaji hata wa asilimia 60 au 70.
Hivi ni mtu gani wa kwanza kugundua kwamba wewe una talent na alikwambia kitu gani kupitia kitu alichokiona kutoka kwako?
Wa mtu wa kwanza sikumbuki vizuri mtu wa kwanza, lakini naamini mimi mamangu ndo alikuwa mtu wa kwanza, kwa sababu mama yeye ndo amenibeba, amenilea, ndo ananifundisha kuimba, naona ananifundisha sauti na kuwa hivi, na yeye ndo akaona anaweza, anaweza, lakini yeye hakuzingatia kwa sababu si unajua maisha yetu yalivyo, mtu hawezi wazazi wetu hawezi kuzingatia zaidi ya kwenye talent kwa sababu wanaamini zaidi shule nini. Kwa hiyo anategemea niende shule nifanye vizuri niweze kuwa na nafasi nyingine kabisa kwenye engo tofauti na muziki, lakini wameweza kujua kabisa. Yaani naamini mama yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kujua talent yangu kabla ya mtu yoyote.
Na umetuambia hapo mtu wa kwanza kujua talent yako ni mama yako. Tungependa kujua kidogo nyuma, mama yako naye alikuwa ni mwanamuziki au alikuwa tu anaupenda muziki?
Mamangu yeye anaimba yeye anaimba ni anaimba tu kama anaimba, lakini sio mwanamuziki official, lakini anaimba na yeye ndo amenifundisha mimi kupanga sauti tangia nikiwa mdogo, na hiyo ndo nimecatch mpaka sasa hivi. Ndio maana sikujifunza mimi chuo, sikujifunza sehemu yoyote, lakini nimeweza kuwa nacho tu. Na yeye bi mkubwa anaimba kanisani, sababu si unajua umri pia umeenda, ni mtu ambaye yupo kanisani, ana uongozi, ana nafasi nzuri ya kiimani, kwa hiyo anajua nafasi yake ilivyo na anajua thamani ya muziki.
Lenny B ni mtu aliyotokea sehemu gani?
Mimi ni mzaliwa wa Morogoro, nimekulia Morogoro, nimesomea Morogoro mpaka kufikia level ya kufikia colleges, nimesomea Morogoro mpaka nimekuja kupata issue za kazi Morogoro. Mpaka sasa hivi nimeamua kuwekeza muda wangu kuzunguka sehemu tofauti tofauti, lakini zaidi Morogoro ndio nyumbani na ndio nimekulia kule, nimejifunza kila kitu mpaka hivi sasa unavyoona.
Pia wimbo wako wa Nimepoa ni wimbo ambao ulikuwa una attention kubwa sana, lakini bado kuna hisia kwamba huo wimbo wa Nimepoa haujafika sehemu inapostahili. Kwa wewe binafsi ukiwa kama Lenny B, unadhani ni nini kilikukwamisha? Uwekezaji, mfumo wa industry au ni kitu gani?
Nafikiri tension ya Nimepoa ilikuwa nzuri kwa sababu producer yenyewe alikuwa ana mipango ya kufanya utaratibu wa lebo, lakini nilimkuta bado ana mambo mengi yanamsonga, kwa hiyo hatukuweza kufanya mikakati, lakini kipindi kile na mimi nilikuwa na shauku ya kutoa wimbo. Akasema basi wewe utoe, afu tutaangalia project zijazo tujue tunawekezaje kwenye hii, kwa sababu mimi kazi zangu nafanya kama nilivyokuambia, nafanya na team. Kwenye team kuna producers, kuna directors, kuna watu wengi. Kwa hiyo producer haja confirm niitoe, lakini baadaye nilimuomba nikamwambia, basi naomba niitoe tu ili ikakae kwenye album. Akasema basi poa, kama unaweka kwenye album ongezea, sababu album ni kitu kikubwa kwa msanii. Kwa hiyo alinipa go ahead, ndo nikautoa na nikaushoot pia, nikapata budget na nikamtafuta director ambaye yeye alisikiliza wimbo wangu kabla, alisema huu mimi naweza nikafanya kitu. Kuna wimbo mimi nataka nishoot naye kwanza. Yeye akasema, akausikiliza ule wimbo akasema, huu complicated sana huu, kama ile mimi idea yangu ya support bora huu unauweza. Nikamwambia sasa kama unauweza huu sawa. Basi tukatafuta beats, tukaweka mambo sawa, tukaweka vitu vizuri. Baada ya siku tukashoot. Baada ya kushoot wimbo pia ulipokelewa vizuri, ulianza kwenda, unaona kabisa wimbo mzuri na video nzuri, lakini mipango yetu ya lebo haikuwa kuwekeza kwenye audio, ndio maana nikaweka kwenye album na nikawa blessed sana kushoot kwa sababu tayari watu washasema ni mkali, ni mkali, ni mkali. Sasa nitauachaje? Siwezi kuacha hivi hivi. Kwa hiyo umefikia kwenye nguvu fulani hivi, umepata nafasi lakini ambao wewe mwenyewe unaweza kaona zaidi, lakini siwezi kuielezea zaidi ya mashabiki walivyoipokea.
Pia tungependa kujua, maana hapo umetuambia kuna producer ambao ulikutana naye ambao alikuwa na mipango ya kufungua lebo, si ndio? Sasa tungependa kumjua huyo producer ni nani na vipi kuhusu hiyo mipango yake ya lebo ilifikia wapi?
Okay, producer ni Madtune. Madtune yeye ni producer wangu wa muda mrefu sana, kipindi ambacho bado mimi najitafuta, afu sasa sikuweza kuweza kufanya naye kazi kwa sababu ndio mtu alikuwa na mikakati mikubwa Na mimi pia nilikuwa na mikakati mikubwa, nilikuwa tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi kwa wakati huo ambao nilitaka nitoe wimbo. Ndo sasa mimi nikatanguliza kufanya album, sababu yeye alisupport album ni kitu kikubwa. Yeye Mad Tune anafanya production muda mrefu sana na amenisupport na amefanya hit song za watu wengine tofauti zaidi. Yeye amefikia level ya sasa hivi tayari ana ofisi yake mwenyewe, kwa sababu wakati huo tunaongea tunaachia Nimepoa, alikuwa kwenye ofisi ya mtu. Kwa hiyo alijitafuta, amefikia kwenye level ya kufanya kazi kwenye ofisi yake mwenyewe. Kwa hiyo nime appreciate, lakini kipindi ambacho na mimi pia nilikuwa na safari nyingi za kujifunza vitu vingine, kwa hiyo sikuweza kukaa na kuweka mikakati zaidi na yeye, sababu tulipishana kwenye timing. Ila bado maendeleo yake ni mazuri na mpaka sasa hivi tunawasiliana, tunaweza tukafanya kitu kikubwa, nafasi bado ipo.
Utaweza ukatuambia Lenny B, kipindi unajitafuta huko kwenye masuala ya muziki, hivi ni jambo gani ambalo ushawahi kukutana nalo likakukatisha tamaa kabisa kuendelea na hustling za music?
Kiukweli kwenye mziki hakuna jambo ambalo linanikatisha tamaa, ila linakuvunja moyo, wanasema kwa Kiswahili kunakuvunja moyo. Sababu hutaki kukata tamaa kabisa. Ukikata tamaa maana umefeli, hauwezi ukafanya chochote, lakini kuna vitu vinakuvunja moyo, unakaa vinakufanya unakuwa freeze, unaona hii game ngumu, lakini ni vitu vidogo tu vya ni changamoto za maisha, kwa sababu mziki ndo maisha yenyewe haya, tunaandika maisha yetu, tunaandika maisha ya watu. Kwa hiyo ndo vitu vinavyotokea, changamoto zaidi ndio zinatujenga kwenye kufanya mziki, kufanya vitu vizuri zaidi, kwa sababu wengi wanatumia stress kupotea, kuharibikiwa zaidi, lakini mi huwa natumia stress kufanya kitu, kwamba hii stress yangu hii ngoja nifanye ikawe hela, kwa sababu nimeumia sana, nimeumizwa sana na hiki kitu, ngoja nikitengenezee kile, hata there are some story inaweza ikaniinua, sababu ina touches. Ukiangalia kwenye mziki wangu pia nilikuwa najitafuta sana kwenye uandishi, lakini baada ya kugundua kuna maisha yangu pia kuna maisha ya wengine, na maisha yangu yamenifanya kuwa simulizi kubwa zaidi kwenye industry, na iko siku nitazungumza mengi zaidi kama nikifikia kwenye hilo lengo ambalo nalitaka. Lakini kitu ambacho kimenivunja moyo zaidi ni kukosa, I mean, ni kuto kurekodi kwa wakati. Yani unaweza ukapanga goals zako, unajua hii hapa mpaka mwakani nikifanya nikitoa ngoma, nikitoa EP nitatoa, lakini kuna muda unaenda tofauti. Yani kuna jambo lako unaona sikurekodi, sikufanya hivi, sikufanya hivi, sikufanya hivi. Kwa hiyo ukijiuliza unaona sasa nipo kwa ajili ya kufanya hiki kitu au inakuwaje? Kwa hiyo inakuvunja moyo, lakini unajitafuta, unatafuta engo ya kuanzia, bado unapata kile ambacho ulichokuwa unakitaka. Ndio hivyo, unavunjika moyo, unainuka, unaondoka, unaendelea na safari, maisha yanaendelea.
Kolabo imekuwa ni sehemu kubwa sana ya mafanikio kwa wasanii wengi wao. Ni msanii gani wa ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania ambaye ungetamani kufanya naye kazi, na ni kwa nini bado unadhani haujaweza kufanya naye hiyo kazi?
Nafikiri sio tu kutokana, siwezi nikaongelea zaidi na collab nazo, na pia kuna nyingine natamani kufanya nazo nje, za nje zaidi ku nchi, sio tu nchi moja, nchi tofauti tofauti, ili kuweza kufanya mziki wangu zaidi ufike. Na ambazo zipo za Tanzania zipo na bado zipo chini ya maproducer ambao kuna mikakati tuifanye, strategies and promotions, lakini kwenye collab za nje zaidi ndio nipo kwenye mipango na watu ambao tunataka kuwa approach kufanya nao kazi.
Na pia hujatuambia ni mtu gani ambao unatamani ufanye naye kazi.
Kutamani natamani kufanya kazi na wengi. Unaona sasa hivi vijana wanafanya vizuri, kuna Lema, unaona Lema anafanya vizuri, unaona Magix anafanya vizuri. Kwa hiyo wapo wasanii wengi tu wa kike pia, ila Star ni wasanii wazuri sana ambao ukikaa kwenye game na muziki wako ukipenya unafika sehemu fulani sababu ya sound yao.
Kwa hiyo unataka kutuambia mwanangu, wewe umeona nje tu, ina maana kibongobongo hapa mpaka saizi wewe hujaona wa kufanya naye collab?
Wabongo si nilikwambia wapo ambao nimefanya nao kazi, lakini ni project ambazo siwezi kuzizungumzia bado hazijakuwa official. Yeah. Kwa hiyo na wapo ambao nishaongea nao tayari, nishawatumia midundo, kwa bado tuko kufanya recording.
Kwenye hao hao wabongo ambao ushafanya nao kazi, tutaweza kutarajia kazi hizo ni lini zitakuwa tayari, labda tutaweza kuzisikia sisi kama mashabiki zako?
Soon, kwa sababu tayari tupo kwenye mipango ya kutoa kazi soon, tupo kwenye uchaguzi wa kutoa kazi, na kama nilivyokuambia sifanyi kazi peke yangu, ndio maana nimekuwa sitoi tena sasa hivi kazi mara kwa mara.
Na ndio maana najipanga kufanya kazi vizuri, kuna utoaji wa strategy na hizo collab ambazo nimezungumzia.
Pia mwanangu, kuna kipindi tulikuwa tunakuona sana, ulikuwa una ushikaji sana na mwanao Lavalava, tulikuwa tunakuona kuna baadhi ya sehemu kwenye ma event ya WCB mlikuwa mkiongozana naye, lakini pia huyo huyo Lavalava 2022 ni mtu ambaye ushawahi kufanya naye ngoma audio inaenda kwa jina la yeye. Vipi kuhusu ile audio, wewe umeichukuliaje mpaka saizi, au umejaribu kuifanyia namna fulani? Kwa sababu yule tayari ni msanii mkubwa ambao kaenda, lakini mpaka leo tumeona hakuna video. Utaweza kutuambia kidogo shida nini?
Naweza nikaizungumzia kuwa ni project ambayo tulifanya kabla hata yeye, kama ulivyoona ule muda ambao nilitoa, lakini ni ule wimbo tuliufanya kabla hata yeye kusaini Wasafi. Kwa hiyo ni ngoma ambayo yeye mwenyewe alinibless, alisema tufanye hii kitu tuitoe, tufanye hii kitu itoe ili tupate kitu, kwa sababu mimi naamini sasa hivi tukifanya kitu mimi na wewe kuna jambo. Akasema kweli nime respect sana na producer, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza zaidi, alikuwa ana wish siku tufanye ngoma. Na yeye msanii pia alisema wewe itabidi nifanye kazi na Lenny, Lenny ana kitu. Akasema yeye kweli. Sana mimi huwa naheshimu sana maamuzi ya producer, na akiwa na chemistry na msanii mwingine pia na mimi nina chemistry na producer. Kwa hiyo naona hatua hatupingani, na mimi huwa napenda collab. Tumefanya ile ngoma kama love, ili baadaye tuweze kuacha hata legacy, hata ikitokea jambo lolote sema da tulishawahi kufanya kazi, kwa sababu kipindi kile alikuwa anafukuzia kwenda Wasafi na mimi pia nafukuzia kwenye maisha yangu mengine, napambana sehemu zingine tofauti ili niweze kuishi, na pia alikuwa anapambania Wasafi, na ndio kipindi ambacho na mimi nimefanya naye ngoma. Kwa hiyo kuna muda itabidi tuishoot tuishoot tuishoot, yule director alikuwa na mambo mengi, tukaizungumzia kuhusu kuishoot, lakini director akaja akasafiri, tukaona basi ngoja tusikilizie, tusikurupuke tusikurupuke, basi naye akasaini huku, basi ikawa mambo tena ilikuwa mpaka uone uongozi nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana nilishindwa kushoot tena video. Na ndio maana niliutoa kipindi ambacho yeye tayari alisema tu wimbo utautoa tu, lakini utauandika wewe featuring mimi, sababu ni mimi tayari na mambo yangu sasa hivi. Nikisema mimi niandike, wewe uandike wimbo wangu, ataanza kunijaji tena, wimbo wako mbaya au umefanyaje? Lakini nimeutoa tu ile pap, upo kwenye platform, na uzuri kuna contributions nzuri ya yeye kupata asilimia.
Na mpaka saizi hujawahi kumcheki bana, wewe mwanangu, wewe unaonaje tuingie booth kwa maana nyingine tuandike goma lingine, kwa sababu una yani kwa ambavyo nafasi alikuwa nayo yule jamaa, saizi mkifanya ngoma at least wewe kuna namna fulani utaweza kupiga hatua. Vipi kuhusu hilo?
Na yeye anajua hiyo, anajua, na yeye huwa ananiambia kwamba wewe tukifanya kitu sasa hivi unaondoka, ukiweka YouTube tu safari. Sasa kuna muda hapo utafika, na yeye pia ana utaratibu wake. Ukiangalia sasa hivi uongozi wake bado hauko kwenye ile kumruhusu yeye kufanya kazi zake huru mpaka watakapofikia wenyewe muda wao. Lakini kwa sasa hivi yeye kufanya kazi na mimi ni rahisi zaidi, lakini muda wa kutoka sio sasa hivi. Kwa hiyo uwezekano wa kufanya kazi upo na anajua ukubwa wa kazi tukifanya, hatuwezi tukakurupuka. Pia nataka tufanye hit song na sio yeye tu, hata kwa watu wengine zaidi. Kwa hiyo kuna nafasi ipo ya kuweza kufanya, lakini huwezi ukaisikia sasa hivi mpaka kufikia strategy ya kuweza kutoa.
Umekuwa ni msanii ambao unaonekana mzuri sana wa kuimba. Hasa mimi binafsi ningependa uwaaminishe mashabiki zako hapa kidogo at least hivyo yani.
Sure. Nani? Sauti ambayo la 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 la. You're my designer, nipa kila kitu na enjoy. Usiri umenibamba, mi sina ujanja, sina ujanja. Nilimuacha Daina kwa mapenzi yako haupoi, nikiwa nawe mimi natamba kila kiwanja oh, yani kila kiwanja oh. Siambiliki nimechizika, Anita mpenzi umenivuruga ubongo, bongo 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 oh, oh. Wanafiki wanajificha, mapaparazi wana picha za uongo, Wongo, wongo, wongo. Hey, oh yeah, baby, control that. Control, control that. Move your body, baby girl, control that. Control, control that. Yeah, make me feel comfortable. Comfort, comfortable. Give my love, I wanna feel comfortable. Comfort, comfortable. Baby, Anita, Anita, oh, Anita, oh, Anita, oh, Anita, oh, yeah, Anita, oh, Anita, oh, Anita, oh.
Oya, umetisha mwanangu kinoma noma. Oya, huyo Anita nani, bebe au vipi?
Ah, Anita ni beautiful mmoja hivi aliichanganya back in the days, lakini nikaona bora nimfanyie track.
E bana, pia Lenny B, kumekuwa kuna malalamiko mengi sana ya mapromota na media kuwa huwa wanawaangalia wasanii wakubwa tu wale wenye majina. Vipi wewe ushakutana nalo?
Ah, ni kweli wanaangalia wakubwa ili wapate faida. Unajua biashara ina faida zaidi, mtu aangalii kubeti, unaona, anataka aweke hela yake awe na uhakika inarudi. Kwa hiyo sisi ndo tunatakiwa tutumie nguvu kubwa kufikia kwenye level ambayo tunaweza tukafanya kuwafikia hao watu. Kwa hiyo siwezi kusema ni changamoto zaidi ya kufikia hiyo level ambayo unaona unaweza kupata deals.
Kwa hiyo wewe binafsi unalichukuliaje swala kama hilo?
Nitumie nguvu zangu sasa, nitumie energy ya kufikia hiyo level, kwa sababu sasa hivi kuna fursa nyingi kama unavyoona, kuna collabos, kuna labels, unaweza ukafikia level nzuri ya kufanya endorsement na kupata hela.
Lakini pia sawa, kuna namna moja ama nyingine wataweza kawa wako sahihi, lakini kuna muda wanakuwa kama wako sahihi. Kwa sababu gani? Wale wale wakiwa wanazingatia wale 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 tushawajua, wale tushawasikia, inabidi kuna muda wadili na hawa ambao wanakuja ili na wenyewe wapate nini nafasi, kwa sababu mwisho siku tunakuja tunaona kwamba hata international huko kila siku tunamwona Diamond, tunamwona Alikiba, tunamwona yani wale wale sura zile zile. Hiyo kutokana na nini? Wanabase na wale wale. Kwa hiyo mwisho siku hawaibui talent mpya. Kwa mimi nikaa naona kama kuna namna fulani hivi ingetakiwa waangalie na hawa upcoming mwana.
Coming, oh yeah.
Au wewe unasemaje hilo?
Ni kitu kizuri zaidi ambacho tunaweza kuzungumzia hata sehemu za studios kwamba kuna nafasi nzuri zaidi ya upcoming, wanaweza wakafanya kitu kikubwa kwa sababu ndo wana nafasi ya kuweza kuonyesha uwezo zaidi. Kama tunavyoona, sio kila unayemuona amefikia kwenye level ile anaweza kuperform, lakini tuna nafasi ambayo unaona kabisa upcoming wana energy ya kutosha, wana feeling, wanaandika, wakikaa kwenye live performance wanaua. Kwa nini tusiwape nafasi? Sasa zitatokea fursa, utaona upcoming ndo wana sawa na nguvu kuliko wasanii ambao unaweza kuona wanafanya vizuri, kwa sababu tayari hakuna bondi. Lakini kadri tunavyozidi kwenda zaidi, wao wenyewe wamesha respect, unaona tayari kazi sasa hivi kuna collab, huyu anafanya na huyu anafanya na huyu. Kwa hiyo tayari huwezi ukaanza kulinganisha ukubwa wa huyu na huyu, tayari hamna upcoming, hamna ukubwa, ni ngoma, ni project na kwenda na kufikia malengo fulani basi.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Wanaweza wakafuatilia kwenye social medias, wanaweza wakafuatilia YouTube, wakasubscribe Lenny Bize, pia kwenye Facebook Lenny Bize, Instagram Lenny Bize. Kote miziki yangu inapatikana digital platform zote, Boomplay, Spotify, Lenny B kwa herufi kubwa. Una enjoy good music.
Ebana fresh, nimeenjoy leo kuwa na Lenny B na hii ilikuwa ni Soga za Mtaa. Ebana, sisi chimbo hili huwa tunaongelea kila kitu bila chenga. Nadhani mmemsikia Lenny B kafunguka mambo kibao, ilikuwa myajue. Bila kusahau wanangu, hili ndio chimbo pekee ambalo utapata info zote. Usisahau kufollow, kushare, kusubscribe na kudondosha comment yako hapo. Ungependa kipindi kijacho tumwalike nani hivyo. Ya Mungu ni mengi, ya kuku mayai.